Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2020 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka zuio kwa ndege za abiria za mashirika ya ndege ya kimataifa kuingia nchini. Zuio hilo lilitokana na kuongezeka kuenea kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Zuio hilo liliwekwa na nchi nyingi duniani na lilikuwa ni sehemu ya mkakati wa kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, hasa baada ya kubainika kwamba usafiri wa anga unachangia kwa kiasi kikubwa kuenea virusi hivyo. Ndugu wanahabari, baada ya tathmini ya mwenendo wa ugonjwa huo hapa Tanzania kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana tarehe 17 Mei 2020 alipokuwa akishiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la KKKT Chato, imebainika kuwa udhibiti wa ugonjwa huo umeendelea kuimarika na kuwa wagonjwa wamekuwa wakipungua katika vituo mbalimbali vya afya nchini. Hivyo serikali inatangaza kufungua anga lake rasmi kuanzia leo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2020. Kupitia tangazo hili natamka kuwa ndege zote za kibiashara, misaada, kidiplomasia, dharura na ndege maalum zinaruhusiwa kuruka, kutua na kupita juu ya anga la Tanzania kama ilivyokuwa awali. Tangazo hili linafuta tangazo la tarehe 7 Mei 2020 lililoweka zuio kwa ndege za abiria za mashirika ya kimataifa kuingia nchini. Taratibu zote za kiafya zilizowekwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, World Health Organization, pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Tanzania zitazingatiwa. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa abiria wote watakaoingia au kuondoka ndani ya nchi wanapimwa joto, na endapo watahisiwa kuwa na viashiria vya virusi vya COVID-19 watawekwa sehemu maalum, isolation places, kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Endapo abiria yeyote atabainika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, taratibu za kiafya zitazingatiwa. Ndugu wanahabari, kupitia tangazo hili ninaiagiza Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA kulitaarifu Shirika la Anga la Kimataifa kuhusu maamuzi haya na kuhakikisha kuwa agizo hilo linatekelezwa bila vikwazo vyovyote. Pia ninaagiza Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA pamoja na kampuni ya kusimamia na kuendeleza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KADCO kuhakikisha wanajipanga vyema wakishirikiana na Wizara ya Afya kuhusu ndege mbalimbali zitakazoingia nchini, ikiwa ni pamoja na ndege zitakazobeba watalii. Aidha, ninaiagiza kampuni ya ndege Tanzania ATCL ijipange kurejesha huduma za usafiri katika nchi zilizofungua anga zao au zinazohitaji huduma zake. Ndugu wanahabari, wizara yangu inatambua kuwa kufunguliwa kwa huduma ya usafiri wa anga Tanzania kutarejesha fursa nyingi za kibiashara katika baadhi ya maeneo, hususan yale yaliyokuwa yanahudumia watalii. Hii ni pamoja na mashirika yanayosimamia mbuga za wanyama, mahoteli na kampuni zinazohudumia watalii. Hivyo zichangamkie fursa hiyo huku wakizingatia miongozo mbalimbali iliyotolewa na Wizara ya Afya ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 Miongozo hiyo ni pamoja na matumizi ya barakoa na vitakasa mikono, yani sanitizer. Mwezi wa 4 mwaka 2020, serikali ya Rwanda ilitoa tangazo la kuhusu huduma ya usafirishaji wa mizigo inayokwenda Rwanda au kupitia mpaka wa Rwanda kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tangazo hilo lilikuwa na masharti mbalimbali ya kusafirisha mizigo inayokwenda Rwanda au kupitia Rwanda kwenda nchi ya DRC, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Baadhi ya masharti hayo ni pamoja na: moja, kushusha mizigo yote katika maeneo ya forodha yaliyopo mpakani Rusumo na Kagitumba, na mizigo hiyo itasafirishwa na magari mengine ndani ya Rwanda. Mbili, kuwataka wasafirishaji kuwa na madereva wawili, dereva mmoja kutoka Tanzania ambapo mzigo umepakiliwa na dereva wa pili awe anaishi Rwanda. Lengo ni kuwa gari linapofika mpakani, dereva wa Tanzania akabidhi gari kwa dereva wa Rwanda. Tatu, kwa mizigo inayopitia Rwanda kwenda nchi ya DRC transit cargo, madereva watasindikizwa hadi mpaka wa Rwanda na DRC. Baada ya kutolewa tangazo hilo, madereva wa Tanzania hawakuridhia maamuzi hayo na hivyo waliwazuia madereva wenzao wa Rwanda kuingia Tanzania, wakidai utaratibu uliowekwa na serikali ya Rwanda pia utumike kwa madereva wa Rwanda wanaotaka kuingia Tanzania. Ndugu wanahabari, naomba kuwataarifu kuwa baada ya kupata maombi kutoka serikali ya Rwanda pamoja na malalamiko ya madereva kuanzia tarehe 6 mwezi Mei hadi tarehe 15 Mei 2020, tulifanya vikao na wenzetu wa Rwanda na kujadili kwa kina namna bora ya kutatua changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kuruhusu kuendelea kusafirisha mizigo kati ya nchi mbili huku tukichukua tahadhari za kiafya na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Baadhi ya mambo tuliyokubaliana ni kama yafuatayo. Moja, mizigo yote inayokwenda Rwanda itashushwa katika vituo maalum vya forodha vya mipakani, mfano Rusumo na Kagitumba, isipokuwa mizigo inayoharibika haraka, perishable goods, pamoja na bidhaa za mafuta kama petroli. Magari yanayobeba mizigo ya aina hiyo yataruhusiwa kuendelea na safari na yatasindikizwa bure hadi yafika kwenye mji husika ndani ya Rwanda. Mbili, magari yanayobeba mizigo inayopita Rwanda kwenda Kongo yataruhusiwa kuendelea na safari na yatasindikizwa bure hadi mpaka wa Rwanda na Kongo. Tatu, magari ya mizigo yataruhusiwa kusafiri kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni mchana. Kwa mantiki hiyo, magari hayataruhusiwa kutembea usiku. Nne, taratibu zitawekwa ili kuhakikisha kuwa madereva wanaoshusha au kupakia mizigo katika vituo vya forodha vilivyopo mpakani hawakai muda mrefu wakisubiri ushushaji au upakiaji wa mizigo. Aidha, iwapo watalazimika kukaa muda mrefu, watapewa malazi katika hoteli zilizoainishwa kwa gharama za wenye mizigo na hawatapaswa kulala ndani ya magari kwa sababu za kiafya. Tano, magari ya mizigo yataruhusiwa kusimama katika vituo maalum vilivyoainishwa. Sita, Rwanda itawapima madereva wote wa transit na madereva wanaokwenda Rwanda. Aidha, Tanzania itawapima madereva wote kabla ya kuanza safari yao kuja Dar es Salaam. Saba, Unyanyapaaji wa madereva ikiwa ni pamoja na kutoa majina ya madereva waliobainika kuwa wana virusi vya korona ni vitendo visivyokubalika. Na nane, kuwe na mawasiliano kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Rwanda, kabla ya kuanza kutekeleza kanuni au miongozo yoyote itakayoathiri biashara mipakani. Kwa taarifa hii na kwa kuzingatia makubaliano yaliyofikiwa na nchi hizi mbili, na waomba wasafirishaji na madereva wa mizigo inayokwenda Rwanda au DRC kupitia Rwanda waheshimu makubaliano hayo. Aidha, iwapo kutatokea changamoto yoyote katika utekelezaji wa makubaliano hayo, ofisi yangu iko wazi. Tafadhali njooni tuyajadili, na pale itakapolazimu tutakaa tena na wenzetu wa Rwanda ili kuyapitia makubaliano hayo upya kwa lengo ya kuboresha na kwa maslahi ya nchi zote mbili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.